Wa boxing nchini Tanzania, Kaiki Promotion imerudi tena mwaka 2022 kuonesha kwamba tumerudi tena, na kawaida yetu kwamba kila mwaka tunafanyaga mapambano yanayohesabika mapambano matatu manne. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza na dabi. Nikisema dabi inajulikana ni kitu kama vile kina kisasi ndani yake. Hii dabi ya Chanika ni special kwa sababu mabondia hawa ndio masuperstar kule, baada ya kina Saidi Mberwa na kina Maugo kwamba muda unazidi kwenda. Kwa hiyo hii ni new kama na hawa mabondia ambao wanakaa mtaa mmoja ila wametenganishwa na barabara. Amna mtu anamuona mwenzake ng'ambo akavuka kwenda kumsalimia au kupita, wanapishana mbali kama vile matairi ya treni. Ni kweli hii dabi yetu ya kwanza, na sasa hivi tumeamua kutaka kila wilaya tupate machampion wawili, na hizi mechi zitakuwa ni za ubingwa. Kwa hiyo pambano hili la dabi la Adam Gange dhidi ya Ramazani Migwede, pambano hili ni la ubingwa, na nafikiri wote hawa wawili mabondia ndo mara ya kwanza kugombania ubingwa. Ubingwa utakuwa PST. Kwa hiyo kitu kwangu naona ni special na ni kama vile ni zawadi kwa mabondia hawa, kwa sababu atakayefanya vizuri ndio tunategemea tutakuwa na champion mpya au bingwa mpya wa Chanika. Ndio nasema anaweza kuwa tembo wa kule au mfalme wa kule Chanika. Pambano hili linafanyika katika ukumbi ambao unaitwa Butiama, almaarufu anasema kwa Silo, lakini ule ukumbi ni wa Butiama, na Mungu akipenda tunamtegemea kwamba mkanda huu Mheshimiwa IGP amvalishe bingwa siku ile, kwa sababu mkanda unafanyika kwa eneo lile ambalo yeye yupo. Kwa hiyo tumeshaanza process za kumuomba na barua ishamfikia. Tunategemea Mungu akipenda champion wa Chanika atavalishwa mkanda na IGP Sirro. Mapambano tangulizi yako mengi. Kuna dabi nyingine ambayo ni Aidali Mchanjo zidi ya bondia ambaye ni chipukizi. Uchipukizi wake tunaozungumzia kwa sababu bado hawajajulikana sana, lakini bondia ambaye ana mechi nyingi karibuni 28 anakutana na Aidali Mchanjo fundi. Maka ukisema fundi mtu unajua kwamba yule bondia anajua. Aidali Mchanjo ni bondia bora, amecheza na mabondia wote ambao kina Ton Rashidi, kina Cosmas Cheka. Yaani unamtaja kwamba ni bondia alokutana na Manguli. Anakutana na bondia ambaye sasa hivi ana uchu kupanda kwenye renki, Suma Ninja. Suma Ninja ni bondia ambaye naye amekutana kina Nasibu Ramazani, mabondia wengi wazuri wazuri. Kwa mimi nategemea kwamba hizi dabi mbili kamba nne zitaongea. Pambano litakuwa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu, ni Jumamosi ijayo, Mungu akipenda. Pambano hili linafanyika pale Butiama Chanika. Ombi langu mabondia wote ambao wanacheza siku hiyo wajitahidi kwenda na muda. Yaani mimi pambano litaanza rasmi siku ya kupima, tunahitaji saa 5 kamili watu wawe wamefika. Hatuhitaji kupotezea muda kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana kuwaomba waandishi wa habari watusaidie, ambao tunawaangusha sisi wenyewe watu wa boxing kwa kutoenda na muda. Kwa sababu mwandishi wa habari kwa kutu anatakiwa atoe habari zaidi ya 10. Unavomkalisha kwenye kazi yako moja unakuwa vile unampotezea muda, kesho tunalalamika, tunadharaulika nini. Lakini napenda kuwakumbusha kwamba hii ni dabi ya Chanika. Adam Gange siku hiyo natumaini atafanya vizuri dhidi ya Ramazani Migwede. Kadhalika Ramazani Migwede pia atafanya vizuri dhidi ya Adam Gange. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuwaletea kila kitu pale. Kiufupi kwamba mpaka sasa hivi mikataba tumemalizana nao na tumebakisha asilimia ndogo sana katika upande wao, na ndio hiyo inakuwa sehemu kubwa sana katika tasnia yetu sisi ya boxing. Ili pambano si la live, nataka niwaambie, ili pambano ni la live siku mtu anakuja kwenye ulingo, atusubiri nyumbani kuona kwenye kideo. Hii ni la live la Chanika. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa afahamu hilo, na pambano hili tunategemea kwamba tutapata watu wengi kutokana tumewapelekea chakula nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi napenda kuambia tarehe 26 pale Butiama Chanika litakufa jitu. Litakufa jitu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri mbele ya kocha yangu hapa Mwidini Banju, kwa jina lingine anaitwa Komando. Kutokana na mazoezi anayonipa sio ya kawaida, yani sio poa. Yani mazoezi magumu, na mpaka sasa hizi namshukuru Mungu, anatamani yani pambano liwepo hata sasa hivi, kutokana ni mfaa sana mazoezi. Yani najisikia uchungu. Yani mtoto anataka nimuoneshe kitu kimoja, yani sio cha kawaida, kutokana na mtoto kalilia wembe, inabidi wembe tumpe mkate. Mpinzani wangu nishamuona sana mapambano yake na nishampandisha sana, ni kijana wangu, sema kutokana na mtoto kaleta dharau.
Inabidi nimwadabishe. Kutokana mimi Adam Ngange, chifu wa Kinyakyusa, ndabaki kuwa chifu kule Chanika. Hakuna mtu mwingine tena kuwa chifu kule Chanika zaidi yangu mimi Adam Ngange. Na huyu mtoto najua nitampiga yani kipigo kibaya kutokana na kalilia wembe. Inabidi nimfanye kitu kibaya sana mpaka Watanzania wa kule Chanika najua siku watanichukia, na mimi nawaomba radhi wasinichukie kutokana na mtoto kanitaka mwenyewe. Mimi nazungumza hapa kwamba waje waangalie burudani itakuwa nzuri, yani bila hata wasiwasi. Na huyo mheshimiwa AGP Siro najua atakuwepo pale, bingwa atakayeshinda huo, atakaoshinda ajua hilo pambano ndio atakayemvalisha mkanda. Na anamwambia kwanza promoter siku hiyo ya pambano, naomba kwanza ambulance iwepo pale, kutokana na kipigo nitakachokitoa, kipigo kitakuwa sio cha kawaida. Na isiwepo ambulance moja tu, ziwepo hata ambulance mbili. Ndio hilo watangazaji.
Kwa jina naitwa Mwidini Banju, ni kama kocha wa Adamu Ngange. Nilichotaka kuambia, Ngange amefanya mazoezi ya kutosha, yuko vizuri, mapambano dhidi ya Ramadhani Migwede. Nafikiri Migwede mimi nishakuwa naye, ni kijana wangu, nishamfundisha udhaifu wa Migwede na ujua, na udhaifu wa Ngange na ujua. Nimerekebisha udhaifu wa Migwede ili Ngange ajue atampiga vipi, tena kiurahisi tu. Na mimi nafikiri atakuwa hawezi kumaliza pambano, kwa sababu Migwede namjua udhaifu wake, nimemrekebisha bondia wangu Ngange jinsi ya kumpiga Migwede. Nafikiri kama alivyosema mwenyewe bondia Adamu Ngange, ambulance lazima iwepo, kwa sababu mtu asije akatufia ulingoni, ili aweze kupata hata huduma ya kwanza. Vile vile nashukuru vile vile kwa pambano hili promota kulileta nyumbani, kwa sababu kuna ubishano mkubwa sana. Tumechoka maneno maneno, bora wapigane. Cha ziada namshukuru AGP Siro kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, aje kuangalia watoto wake Chanika, kwa sababu yeye mwenyewe ni mkazi wa kule kule Chanika, aje kuangalia wanawe wanafanya kazi gani, na vile vile awape support vile vile kwa vijana wa Chanika kule, awape support vijana wake ambao wanaocheza mchezo huu wa ngumi. Naongea kama kocha.
Ya, naitwa Ramadhani Migwede. Naitwa Ramadhani Migwede kutoka Chanika. Nimejiandaa vizuri hadi leo mechi yangu pamoja na nacheza na Adamu Ngange kutoka Chanika pia naye. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, naomba tu mashabiki waje kwa wingi kuja kushuhudia ngumi nzuri. Yeah.
Maandalizi yakoje kwanza?
Maandalizi hadi sasa hivi niko fiti. Nipo fiti. Yaani nimejiandaa kwa ajili ya kushinda, sio kwa ajili ya kushindana.
Umepitia hivi karibuni rekodi ya Adamu Ngange mpaka umekubali kucheza naye?
Mimi simhofia Adamu Ngange wala simhofii bondia yote kilo 63 katika uzito wangu. Hamna bondia namhofia hapa Tanzania. Bondia yote nacheza naye. Kwa sababu ngumi mimi ndo kazi yangu.
Unatuahidi nini wanachanika?
Wanachanika naahidi ushindi tu. Waje kwa wingi pale Butiama katika baa ya Siro Chanika, waje kwa wingi. Waje kushuhudia Migwede anafanya kitu gani. Yeah.
Wakati haujafika hapo, Bwana Adamu Ngange ametuambia kwamba ambulance ziletwe mbili. Kwa upande wako ambulance ziwe ngapi kwa siku hii?
Hizo mbili zinambeba yeye mwenyewe anajua, mimi sitaki kuongea sana. Kama yeye akisema zije mbili hizo kwa ajili yake yeye. Mimi siahidi kusema zije ngapi. Hizo hizo mbili ambazo ndo zitakuja kumbeba yeye mwenyewe. Hizo zilizozaidi yeye ndo zije hizo mbili.
Kwa kuongezea hapo hapo, anasema kwamba wewe ni kijana wake na hata kiumri amekuzidi. Wewe unatumiaje sasa opportunity ya kama huyu mkongwe kuweza kubattle naye?
Ukongwe mimi haunisumbui kwa ajili ya ukongwe wake. Yeye ni mkongwe sawa, yeye ndio alioanza sawa, lakini mimi ni champion na ngumi ndio kazi yangu na ninaamini mimi ni mzuri kuliko yeye. Na kuaminisha hivyo tarehe 26 mwezi wa 3 njoeni na nyinyi mtaamini kwamba mimi ni mzuri kuliko yeye.
Anasema umelilia wembe. Anasema umelilia wembe utakukata.
Okay. Nikabidhi wewe wembe nikate. Lakini naamini mimi nishakuwa na sina pressure kuhusu hii mechi. Mimi naona kama nacheza sparring, mechi ziko mbele.
Yeye anatamani mechi hata sasa hivi kwa namna ambavyo amejiandaa.
Yeye anatamani sasa hivi, natamani hata yani sekunde hizi kama kuna glove tuvalishweni. Yeah.
Mimi nitaka nimuulize tu kwa sababu akuwepo katika nani ya kwanza kwamba ategemea raundi ngapi ataweza kufanikisha kunyanyuliwa champion, kwa sababu tunategemea kama mgeni rasmi anaweza kuwa IGP Siro kwamba kuja kumvalisha mkanda. Kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi nimeandaa kipigo kikali. Yaani sijaandaa kuja kupigana, nimeandaa kwenda kushinda. Sawa. Kwa hiyo KO muda wote inaweza ikaja. Na mimi naweza kumaliza. Kwa sababu ni maandalizi niliyoandaliwa na Kapteni Ubwa pamoja na makocha wangu wanaonisimamia, maandalizi makali ambayo sija kuyafanya. Na naamini yeye na kocha yake hawawezi kuyafanya maandalizi. Kwa hiyo mimi namwahidi kipigo muda wote. Yaani muda wote, saa yoyote. Ikiingia kwenye mitego yangu amekaa. Hawezi akamaliza raundi 10.